Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mama Mobeto, Mama Mzachema, Mama Hamisa Mobeto bwana.
Mama Hamisa. Yup.
Mama aga si mtu wa mitandao sana.
Ni mtu wa mitandao. Ni mtu wa mitandao. Sema wewe ndo. Yaani mama Mobeto, sema tu labda wewe humfuatilii. Lakini mimi ambaye namfuatilia ni mtu wa mitandao sana. Mama anaposti sana kuliko hata Hamisa Mobeto. Jiulize, kama mama anaposti sana kuliko Hamisa Mobeto, je, Hamisa na mama yake nani wa mtu wa mitandao? Basi mama yake ndo anakuwa ni mtu wa mitandao. Mama mtu anaposti sana.
We, kumbe Mama Hamisa ni moto
Sana sana, ni mtu wa mitandao sana. Ni mtu ambaye sio mtu wa mitandao.
kuliko hata Mama Dangote.
Wote ni watu wa mitandaoni.
Unaweza katoka ngoma draw.
Wako, yani mtu ambaye sio ni yupo lakini kama hayupo labda mama Alikiba, mama RJ, Lem Jones anajitaga Mama RJ Correction ndo account yake, lakini bado yani yeye sio mtu wa mitandao, anaweza kukata mwezi mzima afu hajaposti hata miwili, lakini nakwambia yeye yupo Instagram, nipo sana.
Mama Alikiba.
Umeona? Hao ndio watu ambao sio wa mitandao, lakini mama Mobeto yuko moto sana.
Du, na ndio sawa kabisa, na hata kila post ya mtoto wake aja comment.
Lazima naye pia ana comment nini. So unaona, usijue uone hiyo inakudhibitisha kwamba huyu ni mtu anafuatilia taarifa zote. Kwa hiyo umbea wote wa Instagram, page za kina Karima Stories za kina Juma Lokole anazifahamu, wanazomuongeleaga, lakini ni kwamba yeye huwa hawamuongelei vibaya. Unajua of course hata watu wa umbea umbea, watu ambao hata timzali wale ambao huwa wanamponda Hamisa, kumponda mama huyu aga ni mara moja moja sana. Ni vigumu sana kwa sababu ni wazazi kidogo, utakuwa unaweka heshima, unaweka pembeni.
Sawa kabisa, sawa kabisa.
Kwa hiyo wanafanyaga kidogo, wanaonyeshaga utu, lakini kama ni Hamisa tutamchamba mpaka mwisho, wanaenda kumchamba, lakini mama wanamwachaga pembeni.
Sasa Mama Mobeto bwana, kupitia akaunti yake Instagram leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa mjukuu wake wa kwanza wa kiume.
Okay.
Lakini wetu tukajua labda na watoto wengine
Ndio na watoto wengine kwa Hamisa, ongezea hivyo.
kwa Hamisa.
Mjukuu wake wa kwanza wa kiume kwa Hamisa.
Amekuja na kuandika huu ujumbe kwamba Baba Micha, tangu umekuja kwenye maisha yetu umetuletea furaha sana. Yaani Baba Micha huyu sasa, huyu Didairani Abdul mwenyewe anasema toka umekuja kwenye maisha yetu umetuletea furaha sana.
D Dylan, Mzee Abduli mwenyewe. Kubwa mno.
Labda kwa sababu baba anatoa hela eti.
Si ndio hivyo? Endelea tu, ujumbe unajielezea. Kwa sababu toka umezaliwa hakuna aliyewahi kuleta pesa kama wewe.
Kwa lazima tupe furaha.
Lazima tupe furaha.
Anataka kusema kwamba umetuletea furaha sana. Ucheshi wako ndio umefanya nyumba yetu iwe yenye furaha wakati wote. Mama amepindisha.
Kwamba ucheshi wako.
Ndio umefanya nyumba yetu
Sasa mtoto mdogo miaka 4 kweli anaweza kawa anachekesha.
iwe na furaha wakati wote. Hata tukiwa kwenye matatizo, wewe umekuwa ukitufariji sana na kutuombea kwa Mwenyezi Mungu, kwamba na kuombea kwa Mwenyezi Mungu ukue uwe mwenye tabia ya hivyo hivyo, usije kubadilika. Na kupenda sana Baba Micha wangu. Happy birthday to you. Kwamba hata tukiwa kwenye matatizo, wewe ndio unatufariji kwa kutuma hela.
Maneno ya bibi. Pesa kwamba tuna kipunga hakipo. Tunafanyaje sasa?
Tunafanyaje?
Tunafanyaje? Tumuombe Majizo.
Babake Dylan.
Tumuombe Baba Fantasy.
Unasema Dylan bunjo.
Majizo. Lia.
Lia.
Pigwa ni nini? Mchango umempanda. Nije kumuona, acha tu, tutampeleka hospitali.
Tuma hela.
Tuma pesa. Analia mara 4, pesa inaingia, faraja imerudi. Kwa sababu mtoto mdogo miaka 4 anawachekeshaje familia mkiwa kwenye huzuni? Mtoto bado kadogo sana.
Labda kana tekniki za kutoa hela kwa baba.
Kwa baba, yani kenyewe kanajua kwamba baba anafurahia.
Ndio baba hadi bibi anacheka.
Baba achanketa chankang, yani vitu ambavyo havieleweki. Mbona ongee vizuri? Nkankankingo. Mtoto anaumwa amepona na kichaa. Tunataka pesa huko. Njoo bana, tunataka utete chochote. Mtoto anataka hela ya kitu fulani. Kwa kupitia ile hela ambayo anapewa, bibi anafurahi sema leo tumepata chochote. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu. Uwepo wako Dylan ndio umesababisha yote haya. Nasema kwamba toka umeingia katika maisha yetu umekuwa chanzo cha furaha kwetu. Yaani toka watu amezaliwa amekuwa, maana toka amezaliwa, kwa sababu kama ni furaha kuwachekesha kipindi kwa bado mdogo alikuwa hawezi kuwachekesha. Kwa maana alipoingia tu kwenye familia ya Mama Mobeto akawa ni mtu ambaye wanaomba pesa kupitia huyu mtoto huyu ndio anapata furaha. Kwa sababu unaona hapo anasema kwamba toka umeingia katika maisha yetu umekuwa ni mtu mwenye chanzo cha furaha kwetu.
Bado kadogo wakawa wanafurahia nini maisha yanaenda, lakini anasema kwamba yeye kanawachekesha, ni kacheshi, ndio maana wanakuwa wanaenjoy kabisa maisha, kakiwachekesha hata kama walikuwa na huzuni wanafurahi. Sisi tukahisi labda ni pesa, Diamond anakuwa anawatumia pesa kupitia mtoto.
Huyu hapa baada ya kuwa amesema hivyo bana Mama Mobeto, huyu hapa akaja akasema happy birthday mjukuu wetu mpendwa, tunakupenda sana. Umeingia saa kwamba Mungu akukuze kitoto kizuri. Umeingia saa kwamba happy birthday boy. Kwa saa kwamba happy birthday to you my. Mungu akutunze na kukuze vyema kwa njia zimpasazo yeye. Asa kwamba happy birthday handsome. Asa happy birthday to you baba Micha wetu. Umeingia saa kwamba happy birthday to you Lamisa, toto la Hamisa. Asa kwamba happy birthday handsome boy. Sasa kwamba happy birthday. Hivi hata bibi sio kule?
Yeah, walienda wote wapo familia kama familia, yani wote kabisa. Mama Dangote, Mama Mobeto, Mobeto mwenyewe na watoto wake wawili wako kule.
Alafu umeongea Mama Dangote. Hivi Mama Dangote siaga pia ana ugomvi na huyo nani?
Mama Mobeto. Yes, nasikiaga hivyo za chini chini. Sasa sikia hatujui, na kwa ni maneno ya mitandaoni, lakini siku moja moja tumezalilika, mnaona wapo wote na hata wapo wanapiga story. Kwa hiyo kwa sababu hawa ni mtu na tusemeje, yani wanatokaje sijui mtu, yani Mama Dangote na Mama Mobeto wakikutana wanakuwa wanaitanaje? Sijui anaitagaje, sijui mimi.
Mkwezi, yani kila mtu sasa hapo hivi ni kabila na kabila. Ila kwa Kiswahili inakuwa ni kazi.
Sasa Kiswahili yani. Kiswahili sema tu ulikuwa unakimbia masomo ya Kiswahili, ulikuwa unakimbia vichakani. Lakini kuna jina lake hapo nimesahau kidogo, nikikumbuka atakwambia. Kwa hiyo ipo siku atakujaga kukutana. Unajua kama wana mtoto, Diamond amezaa na Hamisa Mobeto na hawa, ipo siku atakuja kukutana sehemu yoyote, kama namna yoyote atakuja tu wakutane. Mama Dangote huyu hapa, Mama Mobeto nao wanasalimiana. Sasa siku bana nzuri, biashara inaendaje huko vitenge naona sana. Salama kabisa, mnapiga story. Lakini sema tu watu naona huwa wanasema wanatafsiri kwamba Mama Mobeto na Mama Dangote hawapatani kwa sababu inasemekana kuna watu wanasema kwamba rafiki yake na Mama Mobeto alikuwa anatoka na Uncle Shamte. Kwa hiyo Mama Dangote akawa amechukia.
Kuna watu wanasema Mama Mobeto mwenyewe
Mama Mobeto ndio alikuwa anatoka na Uncle Shamte. Kila mtu anaongea la kwake. Na sisi tunabaki kuwa wasikilizaji na watazamaji, tunasubiri movie iendelee.
bila kuweka neno.
Itaishia episode ya ngapi? Tutawaletea.
Da. Comment bado ni nyingi. Huyu hapa mwingine anasema kwamba mjukuu wetu tunampenda mno. Tunampenda sana. Umegasa kwamba happy birthday Baba Micha, tunakuelewa mno. Sasa kwamba happy birthday to him. Sasa happy birthday to Dylan. Happy birthday Young. Happy birthday King. Happy birthday mume. Mungu akutuze katika akukuze katika njia zake.
Zilizo bora.
Happy birthday mume.
Mabibi hao, mabibi.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.